إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu Sharh Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh ya kitabu inayoelezea adabu za kuiendea sala, na tuko katika mlango babu salatu dhul a'dhar, sala ya watu wenye nyudhuru. Na leo tunaangalia kauli yake Sheikh aliposema, wa qawluhu wal ahkamu mutaalliqatun bisafari arba'a, na hukumu zinazoambatana na safari ni nne. Ya kwanza alqasru, kupunguza swala, waljamu, na kukusanya, walmashu, na kupangusa kati ya hofu mbili, yani viatu, walfitri, na kufuturu kwa mwenye kufunga, yani kula mchana mwenye kufunga. Anasema wajuzu aljamu baina dhuhuraini, inajuzu kukusanya kati ya dhuhuri mbili, wa baina al-ishaaini, na kati ya isha mbili, yani ya dhuhuri mbili, maana ya dhuhuri na alasiri, na ishaaini magharibi na isha mbili, fi waqti ihdahuma, katika wakati mmoja wa sala mbili hizo, ima kusali la dhuhuri pamoja na alasiri mwa katika wakati wa dhuhuri, au kusali dhuhuri pamoja na alasiri wakati wa alasiri, kusali magharibi pamoja na isha wakati wa isha, au kusali magharibi na isha wakati wa magharibi. Lilmusafiri, kwa msafiri. Watarkuhu afdal, na kuacha kukusanya ni bora, yani akapunguza lakini hakukusanya ni bora hivyo. Ghaira aljam'i jam'i, isipokuwa sio katika zile sehemu, lakini jamii mbili, Arafa wa Muzdalifa. Hizi sehemu lazima apunguze, akusanye na apunguze. Lakini nyingine anataka kupunguza akisikusanye. Walilmarid, na kwa mgonjwa vile vile, yalhaquhu bitarkihi mashaqqa, ambao kuna ambatana na yeye kwa kuacha kwake mashaka, basi yeye atakusanya, maana kuacha kukusanya kuna mashaka kwake yeye. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa fi ghairi khawfin wala marad matarin, alikusanya sala pasipo hofu yoyote, wala hakuna vita wala hakuna maradhi, hakuna mvua ya kumzuia kwenda kusali msikitini, lakini alikusanya sala, alisali pamoja jamaa na dhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Wa thabata aljam'i lilmustahadha, na vile vile imethibiti kukusanya swala kwa mtu ambaye mwenye hedhi, kuna istihadha, sio hedhi, istihadha yani damu ya istihadha ambayo inatoka baada ya hedhi inaendelea kutoka. Hii damu ya istihadha yeye anasali, lakini anatakiwa ajisafishe kila sala atie udhu tena. Kwa hiyo anaweza kujama kukusanya kati ya dhuhuri na asiri na magharibi na isha, mtu kama huyu inajuzu. Wa huwa nau'u maradhi, na vile vile ni namna ya maradhi tu hiyo. Wahtaja Ahmad bi anna almarad, na ametoa hoja Imam Ahmad kwamba maradhi ashaddu min as-safar, ni mabaya zaidi kuliko safari. Waqal, na akasema, waqad jama waqala aljamu fi hadar idha kana lidharura au shughul, na vile vile inatakiwa kukusanya ukiwa wewe mkazi wa mji si msafiri, wakati wa dharura au shughuli au umeshughulishwa na jambo. Kwa hiyo unaona nikisali dhuhuri la asiri nitakustoiwahi kwa jambo fulani hapa, kwa hiyo utaikusanya na la asiri ukaisali pamoja. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika sharh, Anasema almusafir yuqassiru rubaiya khasa, msafiri atapunguza swala za rakaa nne hasa. Yani hawezi kupunguza swala nyingine kama rakaa tatu rakaa mbili manake. Walahu alfitru fi Ramadhan, na vile vile inamjuzia kufutari mwezi wa Ramadhani, yani kula mchana mwezi wa Ramadhani. Wayamsahu ala alkhuffain, na vile vile atapangusa juu ya khofu mbili, thalatha mara tatu, thalatha ayami, ndani ya siku tatu, bila yaliha, pamoja na usiku wake, yani mchana na usiku wake siku tatu. Wayajma'u baina adh-dhuhri wal 'asr, na atakusanya kati ya dhuhuri na alasiri, wa baina al-maghribi wal isha, na kati ya magharibi na isha. Jamu taqdim, yani kutanguliza, yani kuisali dhuhuri pamoja na asiri mwanzo wakati wa dhuhuri, au taakhir, au kuichelewesha, yani ukaisali dhuhuri pamoja na alasiri katika wakati wa alasiri, utakuwa umechelewesha dhuhuri hapa, umepeleka kule. Vyote kukusanya inajuzu hivyo. Lakini anasema yajuzu aljamaa lilmusafiri baina dhuhuri wal asri, inajuzu kukusanya kwa msafiri kati ya dhuhuri na alasiri, wa baina almaghrib wal isha, na kati ya magharibi na isha, fi waqtin ihdahuma, katika wakati mmoja wa sala, yani wakati mmoja katika nyakati za sala mbili hizo, ima wakati wa dhuhuri au wakati wa alasiri, au wakati wa magharibi au wakati wa isha. Idha kana nazilan wa lam yakun ala dhahri sayr, atapokuwa yeye ameteremka sehemu na wala hakuwa juu ya mgongo ambaye juu ya mgongo wa mnyama ambaye anatembea. Nayo hii ni hadithi ya Ibn Abbas, kwa hadithi ya Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa baina salati, alikusanya kati ya sala fi safari, katika safari, safara hali safari hizo, fi ghazwati Tabuki, vile vile katika vita vya Tabuki, jamaa baina dhuhuri wal asri, alikusanya kati ya dhuhuri na asri, wal maghrib wal isha, na magharibi na isha. Qala Sa'id, akasema Sa'id, faqultu li Ibn Abbas, nikasema mimi kumwambia Abdullah ibn Abbas, ma hamalahu ala dhalika, kitu gani kimempelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo? Qala, akasema arada an la yukhrija ummatahu, ametaka asiupe mashaka umati wake. Rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 1630. Pia fi Sunan Abi Daudi, katika Sunan Abu Daudi katika rakamu 1600 1206 bi isnadin sahihi an Muadh bin Jabal, kwa isnadi sahihi kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, annahum kharaju ma'a, kwamba wao kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuki, katika vita vya Tabuki. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajma'a baina adh-dhuhri wal 'asr, basi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusanya kati ya dhuhuri na asiri, wal maghrib wal isha, na magharibi na isha. Fa akhara salata yawman, basi huichelewesha sala siku moja. Thumma kharaja fa salla dhuhri wal asri, kisha akatoka akasala dhuhuri na asiri jamia, zote kwa pamoja. Thumma dakhala, kisha akaingia. Thumma kharaja, kisha akatoka tena. Wasalla al-maghrib wal isha jamia, akasali magharibi na isha zote kwa pamoja. Watarkuhu aula ghaira jam'i Arafa au Muzdalifa, na kuacha kwa kufanya hivyo ni bora isipokuwa sehemu ya jamaa mbili, Arafa pamoja na Muzdalifa. Pia anasema yajuzu aljam'u lilmaridh, inajuzu kukusanya kati ya kwa mgonjwa, alladhi ambaye yalhaquhu bitarkihi mashaqqa, kuna ambatana kwa kuacha kwake, yani kuacha kukusanya kunampa mashaka. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rakhasa fi jam'i, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu katika kukusanya, limustahadha, kwa yule mtu mwenye hedhi, mwenye damu ya hedhi, sio hedhi, damu ya istihadha ambayo damu ya maradhi tu baada ya hedhi. Wa huwa nau'u maradhi, nayo ni namna ya magonjwa. Yadullu dhalika hadithan, inajulisha hayo hadithi ya Aisha wa Asma binti Umais, wa huma fi sunani Abu Daudi, na hadithi mbili hizo zipo katika sunani Abu Daudi.
Katika rakamu 694 mpaka 696, 294 mpaka 296 biisnadin sahihi, kwa isnadi sahihi. Lianna almaradh, kwani maradhi ashaddu min asafari, ni mabaya zaidi kuliko safari. Kama qala Ahmad, yale Imamu Ahmad, kama alivyosema Imamu Ahmad. Pia anasema yajuzu aljamu fi alhadhar, inajuzu kukusanya katika ukiwa mkazi wa mji si msafiri. Liamri yaktadhi dhalika, kwa jambo ambalo linapelekea kufanya hivyo. Ka an yujriya tayyibi amaliyati, kama vile mfano yujriya tabibu, akawapitisha mganga amaliyati tastaghriq saati, itachukua saa sio moja, saa nyingi, ambaye yatatalab al-amru bimulazamati al-marid. Anasema yatatalabu al-amru, litatakiwa jambo hapa ambao linaambatana linalazimiana na mgonjwa. Falahu an yajmaa baina taqdimi au taakhiri, basi inamjuzia mgonjwa kukusanya kati ya taakhiri, taqdimu wa taqdim, yani jamu taakhiri au taqdim. Lihadithi Abi Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina dhuhuri wal asr, alikusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya sala dhuhuri na al-asr, wal maghrib wal isha, na sala ya magharibi na isha, bil Madina, Madina. Au ghairi khawfin wala matarin, au sio kwa sababu ya hofu wala mara mvua. Hadithi rawahu al-Bukhari, imesimulia Bukhari katika rakamu 543 wa Muslim 1633. Walafdhu lahu, na tamko lake Muslim. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya nyingine ya Muslim, min hadithi min tariqi Waqi'i wa Abi Muawiya qila, pamesema Ibn Abbas, ma arada ila dhalika, nini ametaka kufanya hivyo? Qala, akasema arada alla yukhrija ummatahu, yani kukusanya pasipo sababu yote, sio kwa maradhi wala safari wala lolote, kakusanya tu. Ndio akasema ametaka alla yukhrija ummatahu, asiupe mashaka umati wake. Inshallah darsa yetu itaishia hapa, tutakuja kuangalia kesho katika sahhati salatul khawfi anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii tutakuja kulisoma kesho inshallah taala. Wal yawma naktafi bihadha, leo tushike na hapa. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.